Lakini kabla yote, kwanza tuanze kwa kusoma magazeti, tuone magazeti yameandikaje hii leo. Tuanze na gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa anaonekana kichwa karefu kuliko goli, Steven Desse Mukwala. Lakini kuna habari inasema Fadlu afichua ya moyoni, amkumbushia penati walionyimwa Simba mechi ya dash dash. Ni mechi ya Yanga ndio tulinyimwa penati. Gazeti la Nipashe limeandika namna hiyo. Alafu kuna habari moja kadogodogo imeandikwa Gamondi apata dawa wanaopaki basi. Nafikiri dawa amekunywa yeye mwenyewe, haijamsaidia kitu. Jana akapasuka na dawa yake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandikwa kumekucha, Fadlu aanza na huyu sijui nani huyu, awageukia wa Angola, asisitiza hataki utani. Huyu mchezaji ukimwangalia kavaa jezi ya Raja Casablanca, kwa hiyo inawezekana huyu ni mchezaji wa Raja Casablanca, Mwalimu Fadlu anamfuatilia. Inaweza Yakuba Chikola Balaa Gamondi abeba lawama, na hii ndio habari ya kuvutia zaidi. Alafu chini hapa kuna vijana wa Tabora wakishangilia bao lao na mtu anaitwa Ondongo namba 14 huyo. Alafu kuna Chikola, alafu kuna Baltazar, lazima utafungwa tu. Tumalizie na gazeti la Mwananchi, Simba ya hamia CAF, Tabora ya izima Yanga Chamazi. Ya izima. Tumalize. Magazeti yote ukiangalia habari kubwa ni habari ya Simba Sports Club. Hii ni ishara ya kwamba timu yetu ni kubwa na inafuatiliwa na kuandikwa na magazeti mengi. Sasa hebu tukaangalie, tuanze na magoli ya jana au magoli yetu? Tuanze magoli yetu. Basi wakati mpango unawekwa huo
Akiwaomba radhi hakutoka vibaya.
la nani lo? La Wesu le.
Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports. Akapiga pasi ilikuwa ndefu kwa Mukwala, akaiweka katika nafasi nzuri. Captain Lucho akapiga msumari ule ukawa pipe ya juu na ukajaa ndani ya net. Fabien Mutombora akapata wakati mgumu na amewekwa Juma Shemvuni, mlinzi wa kati wa zamani wa Mbeya City, Kagera Sugar kadhalika kutoka Tanga, Tanzania.
Ubaya ubwela huo.
Juma Shemvuni ameonyeshwa kadi ya njano, alishaachia mpira tayari Awesu, lakini akafanyiwa madhambi. Shomari Kapombe amebadilishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale.
Kweli.
Furaha kwa mara nyingine tena, Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, yes, bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, mpira ukajaa katika net. Fabien Mutombora amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother Jean Charles Ahoua kwa Juma Shemvuni, kamilisha pasi nzuri ile. Jean Charles Ahoua ameujaza ndani, Mukwala.
Stephen alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga nje, na ndio jaribio la mwisho ambalo limetengenezwa la mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports kwenye kiwango bora kabisa kwenye kipindi hiki cha kwanza. Simba kwenda mapumziko wakiwa na uongozi wa mabao 2-0.